Mpenzi mtazamaji, taarifa moja kwa moja jioni hii hapa kutoka kule nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba maandamano nchini humo yametatiza shughuli nyingi katika uwanja wa ndege katika jiji hilo la Nairobi. Maandamano ya Kenya yanayoendelea kwa ajili ya kuishinikiza serikali yameingia wiki yake ya sita. Anasema kilicho tofauti ni waandamanaji wanaiunga mkono serikali kujitokeza katikati ya jiji hilo. Kwenye kikao cha kwanza cha bunge lililorejea kazini tangu kuanza kwa maandamano ya kudai utawala bora, viongozi waliotofautiana juu ya uteuzi katika baraza jipya la mawaziri umefanyika siku ya Ijumaa iliyopita. Janet Mohamed ni kiranja wa upinzani wa bunge wa Suna Mashariki amesisitiza kuwa watakuwa makini sana wakati wa kuwapigia msasa mawaziri hao. Rais William Ruto amefanya mabadiliko katika baraza hilo huku Aden Duale na Soipan Tuya wakibadilishana katika wizara za ulinzi pamoja na mazingira. Majina 11 katika baraza hilo jipya tayari yamewasilishwa katika kamati ya uteuzi ya bunge inayotazamiwa kuwakagua na kuandaa ripoti katika muda wa siku 28. Polisi walipambana na waandamanaji kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa waliokuwa wanajaribu kufika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Maafisa wa kikosi cha wanahewa wanapiga doria kwenye maeneo yanayozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Wanasema kabla ya hapo kundi hilo lilikusanyika katikati ya jiji kabla ya kuanza safari yao kwenye uwanja huo wa ndege. Wanakuambia kwamba ulinzi ulikuwa ni mkali sana kwenye barabara zinazoelekea huko. Kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alitahadharisha kuwa uwanja wa kimataifa huo wa ndege, anasema ni sehemu muhimu inayolindwa na uvamizi na unakiuka sheria. Pia anasema maafisa kadhaa walipiga doria kwenye barabara ya Onling ili kuwazuia waandamanaji kuelekea kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege hiyo. Vizuizi vimeonekana kwenye sehemu za barabara ya Outer pamoja na kukagua magari yaliyojaribu kuitumia njia hiyo. Mchana katikati ya jiji la Nairobi, waandamanaji waliobeba mabango walikusanyika wakisisitiza kuwa wao ni wapenda amani tu. Kundi jingine lilikuwa linaunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Baadhi ya mabango yalikuwa na ujumbe unaowataka vijana kukaa pembeni na kumpa Rais Ruto nafasi afanye kazi. Baraza la kuelekea Ikulu ya Nairobi lilikuwa na ulinzi mkali pamoja na vizuizi vilishuhudiwa kwenye sehemu kadhaa mjini Mombasa. Polisi walilazimika kurusha makopo ya gesi ya kutoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa katika eneo la pembeni kwenye barabara ya Moi. Wawili walijeruhiwa kwenye purukushani na kupata huduma ya kwanza hapo hapo. Polisi waliendelea kupiga doria mjini na maduka yalifungwa kwa kuhofia usalama wao. Ali Hassan Joho ni gavana wa Mombasa wa zamani na anaosisitiza umuhimu wa kusikiliza kilio cha mwenye nchi. Hayo yalikuwa yanaendelea pale nchini Kenya. Na kule Uganda tunaambiwa mji wa Kampala anakwambia umeamkia hali ya taharuki ambapo polisi pamoja na majeshi wameweka doria kali kuyadhibiti maandamano ya vijana wanaopinga ufisadi uliokithiri. Wabunge wa upinzani wamesema wanaunga mkono harakati hizo za vijana. Anasema vijana waliandamana katika eneo la viwanda wakisema huu ndio wakati wa kuleta mabadiliko ili mustakabali wao uwe wa amani, licha ya onyo kali kutoka katika vyombo vya usalama pamoja na ushauri wa Rais Museveni kwamba maandamano ya vijana maarufu kama Gen Z yafanyike siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru Kokolo. Anakuambia wale waliodaiwa kuongoza maandamano hayo wameshikiliwa kuwa, anakuambia maandamano yataendelea kama yalivyopangwa. Baada ya kubaini kuwa vijana hao wameshikilia kuendelea na maandamano hayo, vyombo vya usalama vikiongozwa na polisi vimechukua hatua ya kuweka doria kali katika sehemu zote za mji mkuu wa Kampala. Akihutubia taifa hilo mwishoni mwa wiki, Rais Museveni aliunga mkono maandamano hayo dhidi ya ufisadi, ila aliwataka kuwa vijana wakubali kufanya maandamano hayo ya amani siku ya Jumapili kwenye uwanja wa sherehe za kimataifa. Maandamano hayo ya Uganda yanafanyika wakati mmoja na yale ya Kenya ambapo vijana walitangaza kuendelea na maandamano na kumshinikiza Rais William Ruto kujiuzulu.
Basi tutoke nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tena tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Rwanda, ambapo tunaambiwa kwamba ushindi mkubwa wa Rais Kagame umethibitishwa. Ushindi mkubwa wa Rais wa Rwanda Paul Kagame umethibitishwa katika matokeo ya mwisho, ingawa kumeshuhudiwa kupungua kwa kiwango cha uwakilishi bungeni kwa chama chake cha RPF. Katika uchaguzi wa bunge, chama hicho tawala na washirika wake wamefanikiwa kupata viti 37 kati ya viti 53, ikiwa ni kiwango cha chini kutoka katika wabunge 40 katika bunge la zamani. Chama cha Hizbena akumbe kimeweza kudhibiti nafasi yake ya viti viwili huku vilivyosalia vikidhibitiwa na RPF na washirika wake. Katika taarifa yake ya jana Jumatatu jioni, tume ya uchaguzi ya Rais Kagame ilipata asilimia 99.18 ya kura zote zilizopigwa na hivyo kumpa miaka mingine mitano madarakani rais huyo. Kule Gaza tunaambiwa WHO imesema kwamba ina wasiwasi wa kuzuka mlipuko wa ugonjwa wa polio. Afisa wa ngazi za juu wa shirika la afya duniani WHO ameonyesha wasiwasi juu ya uwezekano wa mlipuko katika Gaza, maeneo hayo iliyokumbwa na vita baada ya virusi vya ugonjwa wa kupoza kugunduliwa kwenye maji taka. Kiongozi huyo ambaye ni mkuu wa huduma za dharura wa shirika hilo katika maeneo ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu amesisitiza kuwa bado hajawa na hajakusanya sampuli za kibinadamu na hivyo bado haijafahamika ikiwa kuna mtu yeyote aliyeambukizwa virusi hivyo. Anasema, nina wasiwasi sana kuhusu mlipuko unaotokea Gaza, na hii sio polio pekee, mlipuko tofauti ya magonjwa ya kuambukiza ambayo yanaweza kutokea huko Gaza. Kulikuwa na hepatitis A iliyothibitisha mwaka jana na sasa tunaweza kuwa na polio. Lakini juma lililopita mashirika ya Umoja wa Mataifa yalisema mtandao wa maabara wa kimataifa ya polio ilipata virusi vya polio aina ya pili vilivyotokana na chanjo katika sampuli 6 za kimazingira zilizokusanywa kutoka katika maji taka katika ukanda wa Gaza mwezi Juni 23. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maafisa wa Italia wameshtakiwa baada ya vifo vya wahamiaji. Italia imefungua mashtaka dhidi ya maafisa 6 kwa kuwahusisha na vifo vya wakimbizi, ikiwa ni miezi 18 baada ya boti yao kuzama katika bahari ya Mediterania ambapo inadhaniwa kwamba ilisababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Mamlaka ya mahakama ya taifa hilo siku ya leo hii imearifu kuwa maafisa wa mpango wa ulinzi wa pwani pamoja na polisi wa forodha lazima wapande kizimbani kwa kushindwa kutoa msaada. Mtuhumiwa mmoja ambaye anahusisha na usafirishaji haramu wa watu amehukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kukutwa na hatia ya janga hilo. Washukiwa wengine watatu wa biashara hiyo ya magendo pia anakwambia wanatazamiwa kukabiliwa na kesi hiyo. Februari mwaka jana, boti iliyokuwa imetokea pwani ya Uturuki ikiwa imewapakia zaidi ya watu 150 ilikuwa anakwambia katika jaribio la kuwavusha wahamiaji kupitia katika bahari ya Mediterania hadi kusini mwa Italia. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa jeshi la Urusi limesema kuwa ndege zisizo na rubani 25 za Ukraine zimedunguliwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inadai kwamba ndege 21 zisizo na rubani za Ukraine anakuambia zilinaswa na kuharibiwa kwenye eneo la Crimea siku ya Jumatatu usiku, kulingana na ripoti hiyo. Shambulio lilihusisha ndege mbili zisizo na rubani anakuambia zimezuiliwa katika eneo la Bakrasi na idadi sawa hiyo katika mkoa wa Belgorod. Mkuu wa mkoa huo uliotawaliwa na Urusi amesema usiku kwamba zaidi ya ndege zisizo na rubani 15 zilidunguliwa juu ya bahari Nyeusi na hakuna kitu kilichoharibiwa katika jiji hilo. Gavana huyo ameripoti hapo awali kwamba karibia Belongze katika kijiji cha Bakroshi, ndege isiyo na rubani ilishambulia gari la abiria lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara. Wanaume watatu walijeruhiwa. Upande wa Ukraini haujatoa maelezo yoyote kuhusiana na taarifa hizo.